Kwa ufupi sana, mimi natamani nikwambie, kubali kutengenezwa, kubali kulipa gharama ili kutengenezwa kuwa yule mtu Mungu anayemtaka katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya kanisa. Kubali kulipa gharama ili Mungu akutengeneze. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili Mungu akutengeneze. Chochote tunachokiona kizuri kimegharamiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chochote tunachokiona kizuri kimegharamiwa. Haleluya.
Yes.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kanisa zuri limegharamiwa, sio mwilini, ni rohoni. Haleluya.
Amen.
Kanisa zuri halitokani na jengo zuri, linatokana na watu kuwa vizuri kiroho.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sio kama mnanisikia.
Ndio.
Kinacholeta utukufu wa Mungu mahali sio kwa jinsi tulivyo nje, bali ni kwa jinsi tulivyo ndani. Haleluya.
Amen.
Na ninachomwamini Mungu katika hizi siku 8, hatujaja kutengenezwa sura ya nje, tumekuja kutengenezwa sura ya ndani. Kinachokuwepo ndani kina reflect nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Yes.
Kiwango ulivyo ndani ndivyo matokeo tutayaona nje.
Amen.
Na mimi nitakusomea mstari mmoja tu. Nasoma kile kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Kubali kujitoa kwa Bwana. Kile kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Ni mistari miwili tu nitaisoma. Nasoma katika jina la Yesu.
Yes.
Anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu. Anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Akaweka koma, akasema takatifu. Akaweka koma, akasema ya kumpendeza Mungu. Alafu akakamilisha, ndiyo ibada yenu yenye maana. Hii Rumi 12 mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Akasema takatifu. Alafu akasema utakatifu hautoshi, ya kupendeza Mungu. Alafu akasema ndiyo ibada yenu yenye maana. Anasema jitoe mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai. Dhabihu ni nini? Lazima ujiulize, dhabihu ni nini? Kwa nini mimi Mungu anataka nijitoe kama dhabihu? Lazima ujiulize swali la kwanza, dhabihu ni nini? Mungu alivyomwambia Musa kwenye Kutoka 25 mstari wa kwanza na wa pili, akamwambia na utanichukulia sadaka yangu, utatoa sadaka yangu kwao, kwa walio na moyo wa kupenda. Kwa lugha nyingine, dhabihu ni sadaka inayoonyesha kiwango chako cha upendo mbele za Bwana. Haleluya. Narudia. Kwa lugha nyingine, dhabihu ni sadaka inayoonyesha kiwango chako cha upendo, sio mbele za wanadamu, ni mbele za Mungu. Kwa hiyo tuko hapa, tunapaswa tujitoe kama sadaka yenye harufu nzuri ya upendo mbele za Bwana. Haleluya. Ya upendo mbele za nani? Mbele za Bwana. Lakini Mungu akasema sipendezwi tu na sadaka za kawaida. Akasema napendezwa na sadaka takatifu. Haleluya. Napendezwa na sadaka iliyo nini? Takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu akasema ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa lugha nyingine, kwa kujitoa katika hizi siku, unajitoa kama sadaka ili wewe ufanyike ibada. Haleluya, mwana wa Mungu. Lakini naomba nikutie moyo katika jina la Yesu. Unaweza ukasema nimekuja na shida, nimekuja na tatizo. Mungu anakuambia kazi yako ni kujitoa. Kazi ya mabadiliko haiko kwako, kazi ya mabadiliko inatoka kwa Mungu. Haijalishi wewe ni sadaka inaonekana imedharauliwa mbele za watu, Mungu anakuambia jitoe hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jitoe hivyo hivyo. Wakisema haufai, mwambie Mungu amesema nijitoe. Wakisema hujakamilika, mwambie Mungu amesema nijitoe. Wakisema wewe sio sadaka yenye harufu, mwambie hata Mungu anapokea sadaka mbaya, anazitakasa. Haleluya. Kwenye ule mstari wa pili, kazi ya kwanza Naomba nikuambie, tunaunganisha Mithali 16:1 anasema maandalio ya moyo ni ya nani? Ni ya mwanadamu. Okay, tuunganishe Rumi 12 mstari wa 2. Anasema, naomba nirudie hapa, 12 mstari wa 2. Hii ndio sababu napendaga kusoma mwenyewe. Warumi 12 mstari wa 2 anasema hivi, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Alafu anasema hivi, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Anasema mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Naomba niseme na wewe mwana wa Mungu kwa hizi dakika 10. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikuambie katika jina la Yesu, kazi ya kujitoa ni ya kwako, kazi ya kugeuza ni ya Mungu. Kazi ya kujitoa ni ya kwako, kazi ya kugeuza ni ya Mungu. Kazi ya kugeuza sio za kwetu. Sisi ni vyombo tulivyojitoa. Tunapokuja kusimama kwenye madhabahu ni kama spiritual portal. Kama ni spiritual portal, tunamruhusu Mungu apite ili akufikie kukugeuza. Haleluya kanisa, ili akugeuze. Sijawahi kuona mtu akitoa sadaka anakuja kuichukua. Kuna mtu ameshawahi kuitoa sadaka akaja kuichukua? Tulitoa sadaka asubuhi kwenye madhabahu. Kuna mtu alitoa sadaka akaja kuichukua? Hakuna aliyewahi kutoa sadaka akaja kuichukua. Haleluya. Hakuna aliyewahi kutoa sadaka akaja kufanya nini? Kuichukua. Hata kama umekuja na ugonjwa, hata kama umekuja na tatizo, hata kama umekuja na kupungukiwa katika siku zote, hata kama umekuja na kitu kinachokutesa, as long umekuja kama sadaka, Mungu atashughulika na ya kwako katika jina la Yesu. Kama umekuja kama sadaka, Mungu atashughulika katika jina la Yesu. Haleluya kanisa. Unapokuja kuileta sadaka kwenye madhabahu, tunapoileta sadaka kwenye madhabahu, tunaiweka sadaka kwenye madhabahu, tunaondoka. Hatujiulizi tumempa nani. Tunajua kutoa ni kwa imani. Imani ni kuwa na uhakika wa bayana ya mambo yasiyoonekana. Amen. Tuna uhakika tuliyempa sadaka ni Mungu. Kwa hiyo unapokuja kwenye madhabahu, ninakuja kwa uhakika. Kwa nini? Nimekuja kwa Bwana. Mimi ni sadaka. Kama mimi ni sadaka, nimejiacha kwa Bwana. Bwana anajua mimi ni mchafu. Amesema damu yake inatakasa. Kazi yangu ni kuja, kazi yake ni kutakasa. Nimekuja mgonjwa, kazi yangu ni kuja, kazi yake kuponya. Nimekuja nimepungukiwa, na kuja na madhaifu, kazi yake ni kunitimiliza. Haleluya kanisa. Cha muhimu peke yako jitoe kama dhabihu. Kubali kufanyika dhabihu mbele za Mungu aliye hai, na Mungu atakutana na wewe katika jina la Yesu. Amina.